Ni imani yangu na matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako upo kuweza kufuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kupitia dawati la Dream Sport kupitia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujayabonyeza, na kama tayari nikwambia shukrani sana, lakini pia kisha pia unabonyeza alama ya kengele ili kupokea taarifa fupi pale ambako taarifa zetu hizi zinawekwa kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekualika katika dimba ama kunako dimba la kimichezo kuweza kufahamishana kimichezo yaliyojiri haswa hapa nyumbani, tukiwa na taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kupitia masuala ya kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo. Kumbukwe Simba ndo mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ambako msimu huu wameweza kuanza vizuri licha ya kupoteza mchezo mmoja na kutoa suluhu moja, lakini bado wangali wameendelea kung'ang'ania kileleni wakiwa na pointi zao 22 kibindoni, ambako pia washambuliaji wao baadhi ambao kupitia Meddie Kagere, yeye ndo kinara wa ufungaji mpaka sasa kwenye michezo yao 9 waliocheza, ana idadi ya magoli 8, lakini akifuatiwa kwa karibu sana na mchezaji Miraji Athumani ambaye kwa msimu huu pia amekuwa na uwezo mkubwa, ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa pengo ama kukosekana kwa John Raphael Bocco kumekuwa kikimpa nafasi kubwa kupitia mwalimu Patrick Aussems ambaye amekuwa akimwamini na kumpa nafasi ya kuweza kuliziba pengo hilo, na kwa kiasi fulani ameweza kucheza nalo na kuhakikisha kwamba anawapa raha wana Simba kwa aina yake ya uchezaji, lakini pia kupanda au kushuka kwake mara nyingi amekuwa akionyesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikicheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako hata michezo ya kirafiki mbalimbali amekuwa akihusika sehemu ya kikosi hicho licha ya kuitwa na timu ya taifa Tanzania, na kutokana na uwezo wake huu ambao ameweza kuonyesha kwa muda mfupi tangu ambako ameweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia mpaka sasa tayari ana magoli 4 kibindoni kwenye michezo 8 aliyocheza. Mshambuliaji wa Simba Miraji Athumani Sheva Shevchenko ambaye pia inadaiwa kwamba amepewa ulinzi maalum ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao utamwezesha kuwa katika afya nzuri muda wote. Hatua hiyo imekuja baada ya mchezaji huyo hivi karibuni kukosekana katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison ambayo Simba ilishindwa kupata ushindi baada ya kusumbuliwa na maumivu ya mwili. Moja kati ya kile ambacho kilitajwa kwenye mchezo huu ni pamoja na kama ingewezekana kuwepo kwa Miraji Athumani Sheva Shevchenko ambaye amekuwa ni the super sub wa Simba kwa sasa katika msimu huu 2019 2020. Kila mchezo ambao alifanikiwa kuingia alikuwa na madhara, ziwe ni dakika 5 za mwisho ama dakika 10, lakini alionyesha madhara yake katika michezo mbalimbali ikiwemo ni mchezo alioingia dhidi ya Kagera Sugar licha ya kutokufunga, lakini pia alikuwa sehemu ya matokeo hayo baada ya kuingia na kukwatuliwa eneo la hatari ya 18 ndani ya box na ikaitwa penalti ambayo ilipigwa na Meddie Kagere. Lakini mara kadhaa pia amekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa wa kutoa pasi za mwisho, lakini pia kufunga kutokana na aina yake ya uchezaji. Kumbuka mchezo dhidi ya Mtibwa ambao Simba alikuwa kwisha kubanwa kwa sare ya 1-1, aliingia dakika 67, lakini pia akafanikiwa kuondoa ama kuipa Simba goli moja na kuongeza kwa magoli mawili katika mchezo huo uliokuwa mchezo mzuri wa kuvutia katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mmoja ya viongozi wa benchi la ufundi la Simba ambaye ameomba hifadhi ya jina lake amesema kuwa hivi sasa Sheva Shevchenko pamoja na wachezaji wengine wamepewa ulinzi maalum. Tunaendelea vizuri na maandalizi katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama kupisha mechi za timu ya taifa, ambako ikumbukwe timu ya taifa Tanzania imecheza dhidi ya Equatorial Guinea na kuweza kupata ushindi dhidi yao kwa magoli 2-1. Na hapa sasa ninapozungumza tayari wameshakwisha kusafiri kuelekea kule Tunisia kukipiga dhidi ya Libya, ambao Libya wenyewe wameomba kuweza kutumia kama viwanja vyao vya nyumbani nchini Tunisia, ikiwa ni pamoja na kukwepa lile balaa la baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza ikiwemo ya vita. Kumekosekana amani kwa siku kadhaa hapa, miezi kadhaa pale Libya kutokana na mapigano yanaendelea nchini humo ya hapa pale. Kwa hiyo wakaamua michezo hiyo iweze kuchezwa kule Tunisia, ambako tayari timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeshakwisha kusafiri na kuelekea Tunisia kwenda kukipiga dhidi ya Libya, ambao Libya wenyewe baada ya kucheza na wenyeji Tunisia mchezo wao uliopita waliweza kupigwa goli 4-1, na wanakutana na Taifa Stars ambao wametoka kupata ushindi wa goli 2-1 mbele ya Equatorial Guinea, ambako Equatorial Guinea wanakutana sasa na Tunisia Katika mchezo huo, na baada hapo tutakuwa tukishuhudia kuweza kuona ni kwa namna gani pia Tanzania itakavyoweza kufurukuta kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Libya katika mchezo huo. Kila laheri Taifa Stars iliyosafiri. Lakini jambo kubwa ambalo kwa sasa lipo kikosini kwa Simba ni mkakati kabambe kuhusiana na wachezaji, kwani hivi sasa wamepewa ulinzi mkubwa wa afya zao. Madaktari wametakiwa kufanya kazi yao ipasavyo ili kila mchezaji awe fiti muda wote, kutokana na aina ya majeraha mengine ambayo amekuwa akiyapata ambayo si ya lazima sana, huenda siku ikawa gharimu zaidi kama ilivyotokea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison kwa kumkosa mchezaji kama Miraji Athumani ambao mara nyingi amekuwa ni mbadilishaji wa matokeo pale timu inapokuwa imezidiwa na mambo mengine kama hayo. Lakini kukosekana kwa Sheva katika mechi hiyo ya Tanzania Prison ilikuwa ni pigo, kwani pengine angekuwepo tungepata ushindi kutokana na aina ya uchezaji wake. Hayo aliyazungumza kiongozi huyo ambaye mara kadhaa pia tulijaribu kumuuliza kwani Sheva alikuwa na tatizo gani, na tukaelezwa kwamba alikuwa na maumivu kidogo tu ya mwili, kitu ambacho kama madaktari wangetenda kazi yao vizuri hapa, huenda kama angepata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huu muhimu ambao Tanzania Prison walitumia pia ile rekodi yao ya kutokupoteza mchezo hata mmoja licha ya kushinda mitatu, kutoa sare michezo 7 la kuweza kuongeza wa saba ambao ndio huo waliocheza na Simba wekundu wa Msimbazi, Simba ambao hao ndo mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020, lakini pia hao ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 22 kibindoni, na kwa sasa pia wameendelea kuwa kwenye maandalizi ya hapa na pale kwa baadhi ya wachezaji ambao hawajapata bahati ya kuitwa katika timu zao za taifa kutokana na baadhi ya wengine wakiwemo wa Taifa Stars, lakini pia Sudan, namzungumzia Eldin Sharafu, lakini pia Chama Clatous Chama ameitwa kwenye timu yake na wengine mbalimbali. Alipoulizwa kuhusiana na hilo, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema afya ya wachezaji ni jambo muhimu sana kwangu, kwani anapokuwa na majeruhi wengi timu itakumbana na changamoto nyingi uwanjani. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini kuhakikisha wanakuwa fiti muda wote. Na sasa tumezungumza na Patrick Rweyemamu, huyu ni meneja wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana na maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya hapa na pale, na tulikuwa na taarifa hii ambayo imeandaliwa na mwenzetu. Isikilize, alafu nitarejea hapa katika kuagana na kupeana updates zingine kibao.
Bingwa wa ligi hiyo Simba Sports Club leo wameendelea na mazoezi ya asubuhi katika uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam, wakijiwinda na mechi zao zijazo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Katika mazoezi hayo wachezaji 11 wamekosekana kutokana na kuwepo kwenye timu zao za taifa zenye majukumu ya kimataifa. Nahodha John Bocco amekuwa sehemu ya mazoezi hayo sanjari na Ibrahim Ajibu Migomba, Francis Kahata, Walker da Silva na Shomari Kapombe. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu anaeleza maendeleo ya mazoezi hayo na wao wacheza mchezo wao unaokuja dhidi ya mafandi wa Ruvu Shooting.
Tuna upungufu wa wachezaji takriban 10, 11 ambao wapo kwenye national teams na wengine waliokuwepo wamebaki, ambao tunaendelea na session yetu kama kawaida kujiandaa na ligi hii ambayo inaendelea dhidi ya mechi yetu na Ruvu Shooting. Wachezaji wote waliokuwepo wote wako vizuri kwa maana ya kwamba wote tunaona ambao wamebaki wachezaji takriban 18 kama sijakosea, ambao wote wapo. Mchezaji ambaye hayuko fiti kwa kiasi kikubwa ni kapteni wetu peke yake John Raphael Bocco ambaye anafanya mazoezi ya kawaida, lakini waliobaki wengine wote wanaendelea vizuri na kwa maana ya kwamba fitness yao imerudi kama kawaida, na tunategemea kwamba tunapoelekea kidogo kidogo, Mungu akijalia, wanaweza kuwa fiti zaidi kwa ajili ya kuingia katika mashindano katika mechi zinazofuata. Tunaiheshimu Ruvu Shooting, ni kweli ni mojawapo ya timu ambayo inaweka challenge sana katika vilabu vikongwe, maana tunaita vilabu vikongwe, lakini ukumbuke kabisa katika wachezaji ni kama wote katika level za uchezaji ni kama wanategemeana au wanafanana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunategemea itakuwa ni mechi ngumu, lakini Mungu akijalia tunajiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kupata.
Patrick Rweyemamu akieleza hali halisi namna ambavyo kikosi kimekuwa kikijipanga kuna kule kwa baadhi ya wachezaji ambao wamebaki ndani ya kikosi na wale wengine ambao wanaendelea na majukumu ya timu zao za taifa wameendelea kuachwa na kuendelea kupambana. Baada ya hapo atarejea nadhani wiki moja baadaye, kati ya tarehe 20, 21 ama 24 Simba atacheza dhidi Ya Ruvu Shooting, mchezo ambao unasubiriwa pia kwa hamu kubwa, Simba wakiwa wametoka kwenye kujeruhiwa na Tanzania Prison, kwamba matokeo ya sare kwao hayakuwa rafiki sana. Licha ya mapambano ya hapa na pale, lakini bado ilionekana sio matokeo ambayo waliyataraji na kuweza kuyahitaji katika mchezo huo. Nami nikwambie tuungane ama ungana nami baadaye ama nasi baadaye pia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kinaga ubaga, tuko tayari kuweza kujuza uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Hakikisha kubwa zaidi kwenye kile una subscribe channel yetu, na baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu nzuri na salama ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kuwa nguzo kubwa kwako na kwangu kupata taarifa hizi mbalimbali. Endelea kuungana nasi, acha maoni yako nami nitayasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, check na mimi pia on Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat, lakini pia check na sisi on Instagram kama Dream Online TV. Mimi niko pamoja na wewe kila wakati katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa zetu mbalimbali. Kisha una subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea ujumbe mfupi ama notification tu pale ambako taarifa zitawekwa kwa muda mwafaka. Tuko na wewe kila wakati na tutaendelea kuwa na wewe pia katika taarifa zingine mbalimbali. Asante.